Bwana Yesu asifiwe. Shalom wa Tanzania na East Africa. Leo bwana, mimi nimepata bahati sana ya kufika katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ni wilaya ya Kinondoni, nadhani ni kata ya Bunju hapa nilipo. Nipo na mwimbaji wa kimataifa. Yawezekana kwamba wewe binafsi umemsikia mahali fulani au umebahatika kuona baadhi ya video zake au nyimbo zake, lakini ana jambo kubwa ambalo linaenda kutokea mbeleni, na hili jambo ni jambo kubwa na ni jambo lenye utukufu mbele za Bwana. Watu wengi sana wanatamani kufikia level za uimbaji mzuri, hasa uimbaji huu wa nyimbo za Injili. Tutapata kujua kwamba huwa inakuwaje, wanawezaje kupata hizi nyimbo au huwa wanatungaje? Yeye atatueleza. Bwana Yesu asifiwe dadangu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi tunasema Tanzania yote kwa Yesu. Wewe unasemaje?
Tanzania yote kwa Yesu. Kila mtu anatakiwa amjue Yesu, watu wote wanatakiwa waokoke.
Kwa asili wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Mchaga. Wanasemaga Wachaga hamna Wachaga waimbaji, Wachaga wanajua kutafuta tu pesa. Lakini mimi ni Mchaga, nampenda Yesu, nimeokoka na pesa pia najua kuitafuta. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. Na hii ni kwa wachache sana, maana kihistoria Mbeya ndo ina historia kubwa ya waimbaji. Kwa hiyo inawezekana wewe ni moja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa na ambaye anatokea Kilimanjaro.
Yes, Kilimanjaro. Ila sasa hivi waimbaji wa Injili tunaotokea Kilimanjaro tupo. Sasa hivi hatujabaki nyuma kwa sababu Injili imefika kila mahali kwa upana mkubwa. Kwa hiyo hata Kilimanjaro waimbaji tupo wengi kama Kavishe, mimi mwenyewe na wengine wengi siwezi kuwataja, lakini waimbaji Wachaga tupo wengi. Waambie Wanyakyusa, kama Wanyakyusa wananisikia wajue na sisi tunakuja, tunaiga, tunajua kutafuta pesa na tunajua kumtukuza Mungu.
Kwamba Roho Mtakatifu ameshafika Arusha.
Amefika Arusha, amefika Moshi, amefika Rombo, amefika kote. Yaani Roho Mtakatifu ameshagusa kila maisha ya mtu.
Kwa mara ya kwanza unajigundua kwamba wewe una kalama ya uimbaji, ilikuwa ni mwaka gani?
I see. Yaani kujigundua, mimi sikujigundua peke yangu. Mimi wazazi wangu tu walijua kwamba mimi ni mwimbaji. Kwa sababu nilikuwa naimba tangia nikiwa mtoto, nikiwa mdogo sana. Nilikuwa naimba, nilikuwa namtukuza Mungu, nilikuwa naimba sauti tena naimba ile sauti ya kujiachia kabisa, naimba nyimbo vizuri bila wasiwasi. Kwa hiyo mimi kipaji changu kilionekana bado nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mpaka nakuwa mimi naimba, najua tu kuna kuimba, lakini nilikuwa sijui kama kuna kutunga au kuna nyimbo inaweza ikaja ya kwako. Nilikuwa najua kuimba nyimbo za watu tu. Lakini sasa ilipokuja kufikia level ya mimi kujua kwamba kuna wimbo unaona unakuja, maana mimi kutunga nyimbo unajikuta tu kumbe na mimi naweza. Basi ilikuja kufikia wakati huo nimeshakuwa mkubwa, nikawa sasa naimba kanisani, naimba kwenye vikundi vya kwaya shuleni na sehemu nyingine zote. Yaani kote walikuwa wananipa kibali kwamba najua kuimba, napenda kuimba. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa ndani tu, mimi ni mwimbaji search. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namtukuza Mungu kwa sababu nimekuja kufanya uimbaji kwa namna nyingine, sio kama nilivyokuwa mtoto.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba Bwana aliweka kitu hiki ndani yako tangu ukiwa mdogo.
Kabisa kabisa.
Kwa nyinyi ni watu ambao mmeanza kubarikiwa toka mkiwa wadogo.
Kabisa, tena familia yetu sisi ni waimbaji wote. Mama yangu ni mwimbaji, baba yangu ni mwimbaji. Kwa hiyo tangia tunakuwa sisi kipindi hicho tupo Moshi jikoni pale, wakati mnapika jioni unakuta wote mmekaa pale familia. Sisi tunazaliwa wengi, nyumbani kwetu tupo 8. Kwa hiyo ile kuimba, mama akianzisha wimbo tu anasonga ugali huku mnaitika wote, sauti zinajipanga ya kwanza mpaka ya 4. Kwa hiyo unakuta tunatoa kitu, mtu akiwa anapita nje anataka kusema he, hawa wamefungwa meka, maana kipindi kile wanasema wanaweka CD, wameweka kwa wapi, kumbe ni sisi ni familia. Kwa hiyo familia yetu imeanza uimbaji tangia tuko wadogo. Kwa hiyo wadogo zangu wote mimi ni waimbaji, hata kama sio walioingia katika tasnia moja kwa moja, lakini ni waimbaji.
Kabla tujaenda kwenye jambo kubwa ambalo ndilo limetuleta hapa, hususan kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako, labda kwa ufupi sana, tumeona waimbaji wengi hasa waimbaji binafsi wamekuwa na sura ambayo inaleta sitofahamu kwa jamii, kutokana na mawili matatu ambayo watu wanawayaona, hususan kuhusu mambo ya ndoa. Ni watu ambao wakipata umaarufu unakuta wanaleta shida kwenye ndoa. Hii kwako wewe umejipangaje hususan kuhusiana na Mungu atakapokuinua, atakapokuketisha na wakuu zaidi? Je, kuna uwezekano wa kuwa sababu ya kutoka katika ndoa?
Kwa Kwa kweli siwezi kusema kwamba inaweza umaarufu, inategemea umaarufu wako umeupata vipi. Kama umaarufu wako umeupata katika hali ya kumtukuza Kristo na unamwimbia Mungu katika roho na kweli, sidhani kama ndoa inaweza ikawa kikwazo katika kumtumikia Kristo. Na kama ukifikia hatua ukiona watu wametengana katika ndoa, inawezekana ikawa sio kwa sababu ya ule umaarufu, pengine kuna sababu tu nyingine ambazo ziko nje ya hilo, au inawezekana pia labda katika kukubaliana au kusapotiana zile kazi, mume akawa yuko negative na mke wake. Unajua mtu anapokuwa mwimbaji au wanaokuwa mastaa, tuseme ninavyofikia wakati labda nimekuwa nipo juu kwa kiasi fulani, unakuta watu wanapata mialiko ya mbali. Sasa mwanaume unaweza kukuta ile hali ya kutokukua na yeye kwa karibu, labda kwenda, labda unakuta mtu amepata mwaliko Kenya, Nairobi, wapi huko. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto kwa mwanaume kumuona mke wake anasafiri ndani ya siku mbili, siku tatu. Hiyo ndo changamoto. Nadhani changamoto kubwa ni ile wanaume wanashindwa kukubaliana na ile hali kwamba mke wangu sasa hivi ni mtu ambaye anatakiwa apeleke huduma sehemu yoyote ile. Lakini wanaume wangefikia mahali wakajua huduma inatakiwa iende na ni lazima, na wao wakawa upande wetu na wakatusapoti. Sidhani kama ndoa za waimbaji zingevunjika.
Biblia inasema hivi kwamba kwa ndoa za Kikristo hairuhusiwi kuachana, kifo ndo kiwatenganishe. Ikitokea mwimbaji umepata jina na ikatokea kwa bahati mbaya ndoa imeleta shida, hii inakaaje kwa upande wa huduma?
Hilo swali la mtego. Kwa mimi siwezi kuombea kwamba ndoa yangu itavunjika. Ndoa yangu itaendelea kwa sababu mume wangu atakuwa yuko upande wangu ananiombea. Kwa hiyo hili swala la kuvunjika kwa ndoa, ili ni ibilisi naye anaingilia. Ujue kazi ya Mungu hakuna anayependa ifanyike. Hata shetani naye anakuwa na vita. Kwa hiyo ile vita inavyoinuka, msipoweza kusimama wawili mkapigana na hilo, lazima anguko litakuwepo. Na hilo anguko linakuwa sio la kwako binafsi, hilo ni anguko la kanisa, anguko la watu wa karibu. Hasa linakuja kushushia watu heshima. Hasa waimbaji wengi wanaonekana kama tabia zao ni zile zile, kwamba wanaonekana kama waimbaji wa Injili akifika mahali fulani lazima ndoa zake zitakuwa ziko hivi kutokana na historia ambayo labda wanaiona. Lakini sidhani katika watu wote mngekuwa mnafuatilia watu wa jamii kwamba waimbaji wa Injili ndio wanaobatilishwa kwenye ndoa. Nadhani ndoa nyingi tu zinabatilishwa, watu wengi wanaachana, lakini kwa sababu unakuta mtu amekuwa labda ni star, anajulikana na watu wote, basi hiyo ndio inaweza ikawa sababu kwamba fulani ameachana na mume wake, fulani ameachana na mume wake. Lakini hilo hatuliombei, na mimi kwa upande wangu siliombei na halitaweza kutokea.
Mungu akubariki sana. Lakini mtazamaji wa Motomoto TV, haya yalikuwa ni maswali yangu tu, lakini ikumbuke wazi kwamba pointi yetu kubwa ni kuzungumzia uzinduzi wa albamu yake. By the way, Dada Happy ni mwimbaji mkubwa sana na uwezo wake ni mkubwa kwa sababu Mungu amempa kitu ambacho ni msaada mkubwa kwa taifa la Tanzania na East Africa. Neno la Mungu linasema nendeni ulimwenguni kote mkaieneze Injili. Sasa Injili sio kuhubiri tu. Injili ni kwa namna unavyoweza kuwafikia watu hata kwa uimbaji. Kwamba mtu kwa mfano yuko South Africa, South Sudan au yuko Dubai, yuko Marekani, ana uwezo wa kulisikia neno la Mungu kupitia njia ya uimbaji. Sasa leo hii tutazungumzia amejipanga vipi kuhusiana na uzinduzi wake na itakuwaje utaratibu, watu watafikaje na mahali ni wapi, na baada ya hapo wewe unaweza ukapataje albamu yake. Lakini kabla hajafanya yote hayo, tunaomba tuimbie kidogo ili tujue kwamba kweli dada Happy yaliyomo yamo, Yesu amejaza ule utukufu. Karibu dada Happy.
Asante, ubarikiwe sana.
Kidogo tu watu waone namna ambavyo Roho Mtakatifu amekupa vitu vikubwa ambavyo ni kwa ajili ya utukufu wa watu wengine.
Jamani, nashukuru maana hiyo ni kitu mimi siwezi kukaa bila kuimba siku nzima ikaisha ikapita eti sijaimba. Yaani mimi ninaimba nikiwa popote, nikiwa bafuni, nikiwa nyumbani, huwa naweza, napenda tu kuimba. Kwa hiyo nitakuimbia kidogo kwa sababu amependa hivyo, basi nitafanya kwa.
Waimbie, hao wanakusubiri kwa hamu sana, na inawezekana kwamba wengine wanawaza hivi, mbona kama uzinduzi unachelewa hivi? Karibu.
Sawa, asante. Nitaimba wimbo unaoitwa Neema. Ni neema ya Kristo yanitosha. Neema yake Baba yanitosha, neema yake yanitosha Dadi, neema yake Elishadai yanitosha mimi, neema yake
Inatosha bwana, tusimalize utamu kwa sababu albamu inakuja na mambo mazuri yanakuja, basi tutayapata huko. Je, uzinduzi wako uko tarehe ngapi na ni maeneo gani?
Uzinduzi ikimpendeza Mungu ni tarehe 24 mwezi huu wa tatu na itafanyika pale KKKT Bunju A. Itakuwa ni kuanzia saa 8 na kuendelea. Kwa hiyo ninawakaribisha wote, maana maandalizi ni moto, waimbaji ni wengi, watakao kuwepo vikundi vya kwaya, waimbaji binafsi, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku nzuri kabisa, mnakaribishwa wote kuja katika uzinduzi wa albamu yangu ambayo ni albamu ya kwanza ya video ambayo nimefanya kwa ubora mzuri. Mtakuja mtakutana na waimbaji wengi. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, mje mniunge mkono hata kwa kununua hizo flash, mnipige support niweze kusonga mbele kihuduma, huduma yetu iweze kufika mbali mbali zaidi.
Je, kuna kiingilio chochote labda?
Kiukweli hamna kiingilio, ni bure kabisa, ni wewe na nafasi yako na muda wako. Roho Mtakatifu akuguse basi uweze kuja na kufika, maana sio sehemu ya kupoteza, ni karibu kabisa Bunju. Ukitokea mjini unapanda tu magari ya Bunju, kutokea popote pale magari ya Bunju yanafika mwisho kabisa, lakini sasa unaweza usifike mwisho ukashukia sehemu inaitwa Bunju A, na pale utapata direction nzima. Ukiulizia kanisa la KKKT Bunju A unafikishwa moja kwa moja, ni sio mbali na barabara.
Na hiyo ni tarehe 24 mwezi huu wa tatu.
Ni tarehe 24 mwezi huu wa tatu, Jumapili inayofuata kutoka hii Jumapili ya kesho kutwa.
Hivi kwa mfano Mtanzania unakosaje kuja kwenye uzinduzi huu na namna ambavyo umeona dada Happy akiwa anamtumikia Mungu katika viwango hivi? Nadhani sauti umeisikia. Kwa mimi binafsi nisiongee sana. Wakati tunaelekea mwishoni kwenye interview yetu, si kwa umuhimu sana, lakini na haya maswali alinikataza nisimuulize, lakini mimi namuuliza tu, sina namna. Kwa mara ya mwisho, wewe kumbusu mzee ilikuwa ni lini?
Bwana, hilo swali nalo la mtego. Mume wangu nambusu kila siku.
Wow.
Asa kabisa tuna amani.
Wanasema walokole sisi tukiwa nyumbani bwana ni wachokozi sana.
Kabisa, sisi tunaishi maisha ya upendo, watu wenyewe wanashangaa kwa sababu tunapendana. Kwa hiyo hatuishi maisha ya kuigiza. Tunaishi maisha ambayo yoyote akituona anatakiwa aige kutoka kwetu. Kwa hiyo utaonaje, utajuaje huyu mtu ameokoka? Utajuaje kama anamtumikia Kristo kama atakuwa anafanya matendo yasiyofaa? Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mfano ambao sio mfano mzuri kwa jamii. Kawaida tu ile ni nafsi ambayo imeumbiwa ndani yangu. Mimi ninamtii Kristo, mimi naishi maisha ndani ya Kristo. Kwa hiyo siwezi kukaa mbali na mume wangu eti kufanya, yani hata kama kuna mambo yetu ambayo tumetofautiana, tutafanya kwa siri chumbani, tutayamaliza, tutakuwa na amani, kesho yake tutaishi vizuri kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana mtu.
Baada ya uzinduzi albamu yako utaiuza shilingi ngapi?
Kwa siku ya uzinduzi, maana hapo umeuliza baada, ila siku ya uzinduzi albamu yangu itakuwa inasimama kwa shilingi 20,000 kwa yule kima cha chini kabisa. Lakini kuanzia hapo unakaribishwa ndugu yangu kununua kwa bei yoyote unayotaka, kuanzia laki, milioni, wewe tu utakavyoamua kumbariki mtumishi wa Mungu. Lakini baada ya hapo albamu yangu itapatikana kwa shilingi 15,000 kikawaida kabisa utaipata.
Albamu ina nyimbo ngapi?
Albamu ina nyimbo 6.
Okay, mimi niseme Mtanzania, neno la Mungu linasema wataendaje kama hawatapelekwa? Kwa hiyo dada Happy inabidi hii huduma aliyompa Mungu, wewe Mtanzania ambaye uko nje ya nchi una uwezo wa kuisapoti huduma yake kwa kuipeleka kwenye mataifa mengine. Sasa utaipeleka kwa namna gani? Kwa kununua albamu yake, obviously kumsapoti ili taifa na dunia waweze kujua Injili ipo na inaendelea kuhubiriwa kwa njia ya uimbaji. Nadhani tumemsikia vizuri. Je, kuna uwezekano wa kutaja namba zako za simu labda watu wanakuhitaji kihuduma? Na je, ni gharama gani ambayo labda mtu yuko Mwanza, yuko Mbeya, yuko Singida anataka ukahudumu kwenye mkutano wake wa Injili, labda kwenye semina, gharama zako zikoje?
Kuhusu kutaja namba za simu, maana nianzie hapo.
Tuanzie kwenye gharama ili ndio ifuate namba.
Oh, umeanza gharama kwa sababu unajua mimi ni Mchaga, ila mimi katika kumtumikia Yesu siwezi kuweka gharama. Ila kama utapenda kunishirikisha katika huduma yako niweze kufanya huduma na wewe, utajua mahali ninakotoka na utagharamia nauli tu kunifikisha sehemu ya eneo la tukio, nami nitamtumikia Mungu, tutafanya huduma pamoja na kila mahitaji najua nitapata kwako, maana umenikaribisha. Kwa hiyo hicho tu, sidhani kama kuna gharama kwa upande wangu. Utanigharamia nauli na kula na iweze kufika tu, yani utanipeleka, kwa kifupi utanileta ni ulipo.
Jamani wachungaji, msifanye mikutano bila waimbaji wakubwa kama hawa. Mbona jambo ni simple kabisa eh? Umeona Happy mwenyewe amejieleza mwimbaji, na msilete visingizio kwanza kusema oh, wanataja bei kubwa tunashindwa kuwaita. Dada Happy amesema mwenyewe hapa, wewe mwenyewe Roho Mtakatifu atakavyokuongoza ndivyo utakavyofanya. Asante sana. Labda neno moja kwa mchungaji ambaye anakuchunga wewe mama yetu.
Okay. Neno moja kwa mchungaji wangu, Mchungaji Chuma pale KKKT, ni kwamba aendelee kukaza buti kusimamia Injili, na waimbaji wachanga wapo wengi waweze kusimama katika huduma na aweze kusimama katika huduma yake. Mungu ambariki sana, maana amenishika mkono kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru washarika wa pale Bunjuei, nawashukuru wakina mama kwaya yangu pendwa, nawapenda. Nashukuru pia kwaya yangu ya VVC ambayo inaenda kufanya tamasha Mlimani City siku ya tarehe 15 kesho kutwa. Kwa hiyo wale nitakuwa nao pamoja pale. Kwa hiyo wote wale ni ndugu zangu na marafiki zangu, na wewe watakuwa pia katika uzinduzi. Kwa hiyo mnakaribishwa sana sana.
Mlimani City.
Mlimani City tarehe 10 VVC inafanya tamasha kubwa kabisa pale. Kwa hiyo waimbaji wengi watakuwepo, wakubwa kubwa kwa wadogo. Kwa hiyo waimbaji wengi kutoka Nigeria nao watakuwepo. Kwa hiyo nimeunganisha.
Kama Nigeria atakuwepo nani?
Atakuwepo Messi, kwa hiyo Messi atakuwepo, watakuwepo waimbaji wengi Tanzania, atakuwepo Ambwene Mwasongwe, atakuwepo Rose Muhando, waimbaji wengi siwezi kuwataja, Neema Gospel watakuwepo. Kwa hiyo wengi watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana. Kiingilio ni shilingi 20,000 tu kwa kile kima cha chini. Lakini ukitaka kupata tiketi yako unaweza kwenda pale Kufunguka, unaweza kwenda kwenye ukumbi wa Rungwe Hotel. Kwa hiyo unapata tiketi zako kwa gharama nafuu kabisa, kwa kiwango unachokitaka. Mnakaribishwa sana siku ya tarehe 10. Baada ya hapo pia mnakaribishwa katika uzinduzi wangu, msisahau ni tarehe 24.
Cha kwanza ni uzinduzi wa Happy bwana, kwa sababu ndicho ambacho kimetuleta. Haya mambo ya Mlimani City ni mazuri sana na tunakukaribisha pia kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na unajua kwa nini Happy amezungumzia mambo ya Mlimani City? Kwa sababu hawa watu ni watu wake. Kwa hiyo lazima aendelee kuipeleka injili zaidi. Mimi niseme asante sana. Nitamwachia uhuru dada Happy, yeye atoe shukrani kwenu, aseme nini anakitaka kwenu, aseme labda ni namna gani anatamani mumpokee. Karibu dada Happy, shika maiki kabisa. Yaani ongea yale yote ya moyoni, unataka Watanzania wakupokee kwa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe. Mtanzania mwenzangu popote ulipo, kwa mara nyingine tena nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Basi kwa majina yangu ni Happy, popote pale katika mitandao ya kijamii napatikana kwa jina hilo hilo, Happy Joseph Instagram, Happy Joseph Facebook na sehemu zozote WhatsApp utanipata kwa namba yangu ambayo nitakayoitaja. Bado sijapewa nafasi ya kutaja namba yangu, kwa hiyo nitakapoitaja namba yangu ndio itakayopatikana WhatsApp. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, nawashukuru sana, nasema asanteni kwanza kwa kunisikiliza, kwanza kwa kuwatch tu, na kushukuru sana wewe uliweza kufikia na kuweza kujaribu kuangalia. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wako, natamani sana nikukaribishe na uweze kunipokea vizuri sana katika muziki wa industry ya Injili, kwa sababu ndo naingia. Kwa hiyo natamani sana mnipe mapokezi yenu, mnikarimu, mje mniungishe, mnifanyie, mniunge mkono katika kazi zangu za huduma. Huduma yangu hizi flash nitakazokuwa nimezitoa, ina maana nimezitoa kwa gharama. Mnaweza mkaja mkanunua, mkafidia zile gharama, sio kwa kuwa mtanunua, ila ni kwa sababu mnaipeleka Injili mbele zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nasema asanteni kwa kunisikiliza. 0684 57 73 18 Airtel. Nataja namba ya Tigo 0717 10 3878. Karibuni sana. Mpo free muda wote kupiga. Mume wangu hana tatizo.
Amesema vizuri, lakini mimi nakazia hapo. Amesema vizuri, mimi nakazia hapo kwamba upige kwa sababu unahitaji afanye huduma ya kimungu. Mambo ya kutumatuma vimeseji vya ovyo, no.
Amina.
Huyu ni mtumishi katika shamba la Bwana. Asante sana Tanzania. Mimi ni washukuru sana sana sana. Naifurahia Bunju na enjoy sana. Ukitaka kwenda Bagamoyo, so pita barabara ya Bunju. Ukitaka kwenda Kariakoo kutoka Bagamoyo unapita Bunju. Bunju ni amazing sana.
Karibuni.
Asante dadangu.
Karibuni sana.
Hivi nje na huduma yako hapo unauza nini?
Hapa nafanya huduma ya wakala, huduma za kipesa.
Unauza hela kwa hela?
Nauza hela kwa hela. Mnakaribishwa kuja kubadilisha.
Wana Wachaga nyinyi, Wachaga ni hatari sana. Asante sana dadangu.
Amina.
Mimi nimefurahi kuwa pamoja na wewe.